Naam, assalamu alaikum. Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, tarehe ikiwa ni 23 ni mwezi wa Februari ni mwaka 2021. Karibu sana basi katika kipindi Peupe, na kama kawaida huwa ni furaha yetu kuweza kujiunga nasi kwa sasa, ikiwa katika ndani ya kipindi cha kama takribani masaa 2 ama zaidi hapo, huwa ni kuweza kuchanganua mambo, kupiga gumzo pamoja nawe, na ndio maana huwa tunaona kuna umuhimu sana wa kuweza kuwa moja kwa moja pamoja nawe katika streaming yetu ya Facebook, moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa TV Online Kenya, na pale basi huwa unapata fursa, nafasi ya kuweza kutundika ujumbe wako, maoni yako, na tutafurahi sana kusikia kwamba labda unatutizama ukiwa eneo gani katika taifa letu la Kenya, uko ughaibuni kama wanavyosema diaspora. Itakuwa ni vizuri sana na tutathamini sana ikiwa utatuambia kwamba unatutegea, unatutizama ukiwa katika sehemu gani katika bila shaka taifa letu la Kenya na labda sehemu za ughaibuni. Basi katika kipindi kama hiki moja kwa moja kufanikisha, huwa niko na mzee wangu hapa Stambuli Abdillahi Nassir ambaye bila kupoteza wakati nitampatia fursa nafasi yeye kuweza kukuamkua na tusonge mbele na kipindi. Karibu mzee wangu.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu pia kuwa na leo Mwenyezi Mungu ametujalia uhai, afya na fursa na tumekutana tena. Natumai nyote wazima, na kwa wale ambao pengine Mwenyezi Mungu amepitisha haki yake, wametangulia mbele za haki, tusema Mwenyezi Mungu awarahisishie njia zao, na sisi twaja kuko huko. Karibuni wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, kwenye kipindi mnachokienzi, kipindi cha Peupe. Katika kipindi hichi matumaini yetu ni kwamba tunanufaishana kutokana na maoni au masuala yenu na jawabu tunazotoa sisi na mjadala ambao huwa tuko nao mimi na mwenzangu hapa Jonathan Mwanzia, kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na ndugu zetu tunaojumuika pamoja kukuletea kipindi hichi. Nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kuambia karibuni, tuangalie Mwenyezi Mungu leo atatujalia kujadili yapi.
Bila shaka nafikiria kwamba jana, mtazamaji, ikiwa ulikuwa nasi katika kipindi Peupe, tulizungumzia maswala ya Goldenberg ikiwa ni mojawapo ya sakata katika taifa letu la Kenya, sakata kubwa tu moja ya ufisadi ambao kwa kiwango kikubwa ilihusisha serikali nzima ikiwa ni katika utawala wake aliyekuwa bila shaka hayati Rais Daniel Toroitich Arap Moi, na tukaona kwamba ni kwa sababu gani tunataka kuanza kuzidondoa sakata kama hizi. Tukaona kwamba ni kama imekuwa ni jambo la kawaida ufisadi katika taifa letu la Kenya, yaani mambo ni kama amekuwa ni kawaida, ufisadi umekuwa ni jambo la kawaida. Sasa tunataka kuona kwamba chimbuko liko wapi na namna gani tumejinyambua kiwango cha kwamba mambo kama haya yanakuwa ni kawaida kwetu. Na nafikiria kwamba katika vipindi vilivyopita tuliweka mambo haya katika taswira mnasaba wa utangulizi, lakini tukaja tukachotwa na masala jinsi yalivyokuwa anajikunjua inapokuja katika taifa letu la Kenya. Lakini kwa sababu yako wewe kutuomba kwamba tuweze kulirejelea hili na baadhi ya zile sakata, tukaona kwamba jana tuweze kulizungumzia, na nafikiria kwamba kwa uwezo wake Stambuli hapa tukaweza kulidondosha kwa kadri ya uwezo wetu, lakini kuna mambo mengi tu ambayo tuliweza kuyaacha, na nataka kuamini kwamba leo tutakuwa tunamalizia. Na kulingana na utaratibu wa leo ni kwamba alikuwa amepangia kwamba tuweze kuzungumzia sakata mojawapo vile vile ambayo bila shaka iliweza kugonga vichwa vya habari katika taifa letu la Kenya, sakata ya Anglo Leasing. Kwa hivyo nafikiri kwa muktasari tu na nitampatia fursa nafasi aweze kutukumbusha tu kwa muktasari ni yapi ambayo jana tuliweza kuyadondoa inapokuja katika sakata hii ya Goldenberg, na labda ni vijipengee gani ambao jana aliviacha hakuweza kuvidondosha. Tuvipige msasa kwa pamoja, alafu kadiri bila shaka muda wa kipindi unavyosonga tuone namna gani ambavyo tunaweza kuingilia sakata hii ya masala mazima ya Anglo Leasing. Naam.
Kwa hakika jana, ndugu yangu Jonathan Mwanzia, tuligusia kuhusu misingi ya sakata yenyewe, ambapo tulizungumza kuhusu wahusika, tuliweza kugusia kuhusu kanuni ambazo ziliweza kutumika kuwateua wale waliokuweko, nani na nani waliteuliwa.
Naam.
Halafu tukazungumza kuhusu misingi ya mwangalio wa wale Waliokuwa wamechaguliwa kwenye ile jopo kazi watakaotumia kwenye kuangalia hili janga au hii sakata na kuja na suluhisho, basi kufanyike nini ili watoe ripoti yao wampe rais aliyekuwa yuko mamlakani ambaye ni Rais Emilio Mwai Kibaki. Tulisoma masuala ya terms of reference kuangalia, ingawa hatukuingia ndani kwa sababu ni kama nilivyokuambia ni zaidi ya kurasa 400. Kwa hivyo tutakwenda vipindi vingi sana, kama kila neno tutabidi tulifasiri, tulifafanue, watu waelewe. Ni matumaini yangu kwamba wanaotuangalia si watu wa kuwa mambo mengi watakafafanuliwa, bali watakadokezwa tu kwa mukhtasar, mengine wao waweza kuyatafuta wakaona kina na uzito wa lile jambo tunalolijadili na kulitathmini wao wenyewe kwa kiwango Mwenyezi Mungu atakachowajalia ili waweze kujua kulitokea nini. Jambo ambalo nataka kidogo tuligusie kabla hatujaingia sakata ya pili, ili kumpa picha anayetuangalia na kutusikiza kwamba kulikuwa na namna wale wahusika walivyoomba ruhusa ya kufanya biashara yao. Na kwenye ripoti hii ya Goldenberg, ripoti yake rasmi kuanzia ukurasa wa tuseme sura ya pili, yani kwenye chini ya neno acceptance and implementation of Grain Bulk International Limited's proposal export compensation scheme. Kwanza kabisa nataka kunukuu tu mstari mmoja tu wa kwanza ambao wasema kwa kuhusu kanuni, yani the law. Wasema, according to Professor Ryan, this scheme started in 1974. Kisha iwaendelea asema, during that year the country faced an acute shortage of foreign exchange. Hii iko kwenye ukurasa 44 wa ripoti yenyewe. Lakini tukija kwenye ukurasa wa 46, inaanza 45 chini. Lakini kwenye ukurasa huu, yani acceptance of Goldenberg International Limited's proposal, ibara ya 100 na nanukuu: We earlier stated that we would consider in detail Grain Bulk International Limited's letter dated 8th October 1990, as we found no other basis other than the letter itself upon which the minister acted to approve Grain Bulk International Limited's proposal. We propose to reproduce the letter in full. Kifungu cha maneno kwenye ukurasa wa 45 wa ripoti cha malizia hivi, lakini ili kuweza kuangalia ukurasa wa 46 tuweza kusema kifungu cha maneno cha anza hivi. Sijui inaeleweka, ingawa kiko kifungu cha mwisho kwenye ukurasa wa 45, lakini chapaswa kuambatanishwa na barua yenyewe ambayo iko ukurasa wa 46.
46, naam.
Barua hii inaandikiwa the Vice President and Minister for Finance, Office of the Vice President and Ministry of Finance, PO Box 30478, Nairobi. Dear Sir, Re Diamond, Jewelry and Gold Exports from Kenya. Exports of diamond jewelry under tariff number 7116.20.00, SITC number 897.332.00. Export of gold in semi-manufactured form under tariff number 7108.13.00, SITC number 971.013.00. Sawa,
Sawa, sasa wakati huo the Vice President na waziri katika wizara ya fedha ni kina nani?
Ni hayati George Saitoti,
All right, Ministry of Finance, eh? Na Vice President?
Ni yeye alikuwa anachukua.
All right, alikuwa na vyeo viwili, sawa.
Sasa kitu ambacho hapa kwa vile sasa hivi hawaoni tunawazungumzia, pana kitu cha sikitisha kwa sababu chanipa fursa ya kutia shaka Ingawa iko kwenye ripoti na kitu chenyewe nitakuonesha wewe, pengine tukipata muda ukinikumbusha kesho, tutaangalia namna gani tutaionyesha watazamaji wetu ili wahakikishe ndivyo ilivyokuwa. Kwenye huu mstari unaosema exports of diamond, unaiona spelling ni diamond, si diamond.
Spelling mistake.
Yeah.
All right.
Under tariff inaandikwa under tariff, T R A R I F.
Another mistake.
Sawa. Export of gold in semi manufactured form under tariff, hivyo sawa sawa. Tariff hapa iko sawa, tariff hapa haiko sawa. Diamond hapa haiko sawa. Diamond hapa iko sawa. Lakini mpaka intiwa kwenye ripoti ikwenda hivyo hivyo na spelling mistake.
Makusudi.
Sijui sasa. Ndio nakwambia imenipa fursa ya kutia shaka kwa ni vipi. Okay, hata kama ile barua ilikuwa iko hivyo, basi wakati wa kutoa kwenye ripoti ingekuwa imerekebishwa, lakini kama wameitia hivi basi ni kusema hata kwenye hiyo barua ilikuwa hivyo hivyo, ambapo ni barua inakuja kwenye ofisi ya naibu au makamu wa rais na wizara kubwa ya fedha, na ikiwa na makosa kama haya na ikakubalika vile vile, iko maneno. Wanasema Kenya, na nukuu tena barua, Kenya has a lot of mineral wealth which is not being exploited properly.
Sasa tuelewe wakati unapoisoma hii barua imeandikiwa nani na kutoka kwa nani. Sawa, tushajua imeandikiwa nani, lakini nani ameiandika?
Twaja kifika mwisho atajieleza yeye nani. Among its mineral wealth, Kenya has a reasonable supply of diamonds and gold. A reasonable amount of gold is mined from Pokot and Kerio Valley, while the source of diamonds is also available. Most of these diamonds and gold are bought by many jewelers and other businessmen who have smuggled these precious minerals out of Kenya as a form of siphoning their wealth overseas. Despite the abundant amount of gold and diamonds being bought in Kenya, no amount is seen to be officially exported to earn Kenya the badly needed foreign exchange. As seen from the various newspaper reports, cuttings which are attached herewith, sasa kwenye mabano hiyo, cuttings which are attached herewith, from Kenya, London and India, it is very clear that a huge amount of gold and diamonds are being smuggled out of Kenya, hence causing loss to the country of a huge amount of foreign exchange. After a long investigation and study of the gold and diamond market in Kenya and taking into consideration the vast smuggling of the same, our company has hereby come up with a strong proposal of officially exporting the gold and diamonds after buying and manufacturing them here in Nairobi. Our company has a capacity to buy diamonds which are in large supplies here in Kenya. As is known worldwide, diamonds are the most precious and expensive minerals in the world market, and hence a large foreign workshop for manufacturing diamond jewelry by skilled artisans. We have a ready and unlimited export market for this diamond jewelry in Europe. In the same workshop, the gold will be worked upon and be semi-manufactured for export. We wish to export the diamond jewelry and gold officially through Central Bank of Kenya as per the flow chart attached, which explains our plan in a short form. The amount of gold we expect to buy and handle monthly will be about 100 kilograms per month in the first month and gradually increase to 400 kilograms per month by the sixth month. Kwenye mabano, all explained in the attached proposal. Our company also expects a good supply of diamonds every month. This means a foreign exchange earning of approximately 1.2 billion Kenya shillings equivalent, which approximately equals 50 million US dollars per annum for the first year And possibly a larger amount in the succeeding years as the company grows with time. Some of the problems our company will face due to the smugglers are as follows. 1. Due to the lucrative differences between the official and black market rate of Kenya shilling, the smugglers would have an upper hand and would present an unfair competition to our company. They would continue to smuggle out these diamonds and gold through their own channels, thus converting their Kenya shillings into foreign exchange for their own benefit and therefore causing the country huge losses in the badly needed foreign exchange. 2, if many people are allowed export licenses than this, will, wameandika than this, nafikiri ilikuwa maana then this will create a chaos with many exporters rushing in to buy gold and diamonds and exporting it at undervalued prices, while some would make their foreign exchange remittances in small parts over a long period. This process will create chaos in foreign exchange earnings, whereby the government will not earn substantial amount in foreign exchange. It would be cumbersome for the government to follow up several remitters than just one. Our company will guarantee fortnightly, 15 days in bracket, bulk remittances of fixed amount, a constant check on which can easily be maintained by Central Bank of Kenya. The present gold and diamond market is not vast enough allow several exporters. Our company would be grateful if it could be granted the following necessities, which it considers very important to overcome the above problems due to smugglers and to guarantee constant earnings of foreign exchange for our country with minimum hindrances. 1. The granting of sole rights to export of diamond jewelry and gold out of Kenya for a period of 5 years with an option of extra 5 years. 2. The granting of 35% export compensation, iko underlined hapa, on our diamond jewelry and gold exports so as to give us a fair chance of buying of the gold and diamond against the competition from smugglers. 3, due to numerous cash transactions on daily basis and the turnover of more than 200 million shillings, in brackets Kenya shillings 200 million, every month, it would necessitate our company owning a finance company, namely Goldenberg Finance Limited. It will be situated on the same business premises as Goldenberg International Limited, thus reducing security risks during cash transit and will provide for us efficient working conditions without having to bear very high interest rates as charged by other lending institutions. Samahani. Sir, our company hereby assures you that it is competent enough to handle the buying and exporting of total gold and diamond market in Kenya. Our company shall prove this and its worth in the progress of its quota, which can be witnessed by your ministry and the Central Bank of Kenya. Thanking you, we remain yours faithfully, signed K.M. Patni, Chairman. Tumeanza na mstari unaosema kitu hichi kinaanza mwaka 1974.
Naam.
Hapa ilikuwa itaonekana ilikuwa hata mzee Jomo Kenyatta hajafariki.
Kweli.
Ryan na nukuu report ukurasa wa 44 mstari wa kwanza sema Kenya has a lot no, samani ukurasa wa 40 na ndio 44. According to Professor Ryan, this scheme started in 1974.
Na Kakamega inapotajwa katika hii sakata huwa
Hapa hata ikutajwa
haijatajwa hapa.
Hapa ni Kerio Valley
na Pokot.
Yeah. Mpaka Turkana kule, ukienda na chumvi ya mawe, ukienda na jerrycan za diesel chafu zile, waweza pawa kidhibiti hivi cha gold ukachukua. Tumbaku, ugoro, bora ubebe quantity nzuri tu.
Na ilikuwa iko kweli hiyo dhahabu, ilikuwa iko.
Sio ilikuwa, mpaka kesho iko.
Okay. Lakini kule kuwezeshwa ile miundo msingi na miundo mbinu ndio haipo kuhakikisha kwamba we've mined
Nikikuwezesha Mwanzia, halafu mimi nitachukua vipi? Unajua mambo mengine tuyaangalie kwa upeo unaofaa kuangaliwa. Ikiwa wewe una dhahabu, mimi ninakotoka sina, mimi nikakuwezesha, kwa sababu na wale wengi si wajinga, si unaona hata Pokot juzi juzi, hii vita vyote ni mali ghafi, mtu asikudanganye. Makapedo nini, watu wanapigana ni mali ghafi. Kuna mali ghafi na wao hawataki kuenjoiwa. Kuna mafuta, kuna madini haya, unaelewa? Wao wajua, na huwezi sikia kule watu wang'ang'ana kama wako sana kwa sababu ya mambo ya kimsingi kama hayo. Kuna baadhi ya watu wanaasi, wana rebel dhidi ya wenzao, iwapo baadhi watakubali kuchezewa akili au wawe mawakala wa watu fulani ambao watakachukua ile mali ghafi pale, ndio wanaona kule mara kinaumana. Lakini kuwa iko na lazima tupate chetu kusi, wote wakubaliana.
Kwani hivi, kwa nini iwe hivyo?
Kwa nini iwe vipi?
Kwa nini iwe kwamba mahali ambapo kuna rasilimali ambayo mfano kama ulivyotoa mfano wa Kapedo, tunaona kwamba namna gani ambavyo Turkana sawa, tumekwenda kule tukachimba mafuta. Umezungumzia kuhusiana na kiwango cha mafuta ambacho kiko Ngamia 1, Ngamia 2 inapokuja katika kaunti ya Lamu. Hivi kwa nini tupigane ama kuwe na huo umwagikaji wa damu kwa sababu ya rasilimali ambazo zinaweza kutusaidia na kuna viongozi ambao wanaweza kutuhusisha inapokuja katika mambo kama haya? Huwa inakuwaje hivi yani?
Shida kubwa ambayo sijui niseme munayo au tunayo, sijui nitumie lugha gani yani. Wewe unafikiri hayo tunayozungumza hapa kila mmoja ajua?
Hapana.
Ndio mimi nakwambia, ukiniona nawasisitizia wanaotuangalia na kutusikiza kwa mambo yenyewe hayataki chuki, hayataki. Kwa sababu gani? Hayataki jazba na hamasa, kwa sababu wakati mwingine huwa hata yule unayemwona yuko mamlakani, wewe waona ajua, kumbe pana watu baina yeye na nyinyi wawachezea nyote wawili. Sasa ukija tena muhimu sana ili ndugu yangu Mwanzia, ukia kama sisi tutaeleza kwa njia ambayo hata mwingine aliyoko kwenye mamlaka au anayeendeleza kama masuala ya ujasusi intelligence hapa pwani aweza kusikia yeye pia akaona forward kwa mkubwa wake, kwa lo, hii vipi? Yule mkubwa sasa ndio atashtuka kwa lo, hii nilikuwa sijui, hebu go deeper kuhusu hii. Lakini sisi tulivyopikwa Mwanzia, na inasikitisha, ni kwa kila litokealo rais ajua, kila litokealo mtu fulani ana mamlaka, lazima atakuwaje ajui? Wewe hapa na wenzio hakuna vitu mwajua Mwalimu Magozo ajui. Yani nakupa kwa udogo. Wewe hapo unaniangalia, hakuna kitu nyumbani wajua wewe na mtu fulani na wengine wote hawajui. Iwe nyinyi watoto, iwe wajukuu, iwe wazazi, iwe babu na nyanya, hakuna mambo, si mambo ya kujua kifikra. Mwajua yako hapo nyumbani muyaona, lakini hamujamwambia mtu.
Tumeastiri tu.
Hata si ya ubaya, hata pengine ya wema, lakini muona no, bado kwa hebu tujajadili mpaka tukimwita mtoto wetu tukimweleza, tukiita wajukuu zetu tukieleza, tutakuwa tushapika vyovyote. Wajua sisi watu wazima nani, ndivyo inavyokwenda. Sasa na masuala ya mali ghafi, rasilimali za nchi, Kuna yani hizi ripoti tunazozisoma, wewe waona kila Mkenya anayo.
Hapana.
Mimi nataka yani tueleweke vizuri.
Manake kwa mfano unapozungumza kuhusiana na masala ya Ngamia One, manake ni kitambo ukizungumza mambo hayo tukiwa katika idhaa nyingine, na wengi wakawa na jazba kutoka eneo lile, ukijaribu kuwahamasisha kuhusiana kwamba jamani, hapa kuna rasilimali hii na hii na hii, na hawajui, na ikawa kabisa hawajui kabisa, ni kama ni jambo yani mara ya kwanza hivi jambo kama lile, kama vile ulivyotoa mfano hivi sasa Star, ya kwamba linastiriwa kwetu kwa sababu gani? Maana hatujafikia kile kiwango cha kuambiwa kwamba sikiza Mwanzia, mahali wewe unapokaa kuna dhahabu.
Okay, very good question. Kwa mfano masuala ya gas Lamu, miaka ya 40 Kenya haijapata uhuru, Waingereza wajua. Kisha miaka ya 70 wakarudi wakayafunga seal Shell. Sawa. Sasa kutoka mwaka 70 kumbuke Kenyatta yuko, halafu inkuja Moi. Sasa wale waliokuwa kuna Kenyatta sijui kama umwambia Moi, inaweza kuwa inabakia na idara ile ile husika tu. Moi mpaka nkufa hajajua kuna nini, anaelewa. Hata haya mambo ya ufisadi tunayozungumza, kuna kitu wajua, saa ingine mwanzia ndugu yangu au wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, naogopa saa ingine kuzungumza maneno kwa sababu saa ingine yaweza kuwa yawapita watu kimo, anaelewa. Yani kama ninayasema, lakini leo si wakati wake, pengine nishakufa miaka 20 ijayo hivi, kama nitakuwa niko haya au no, Stambuli alisema kama hivi. Wewe sasa wakumbuka leo miaka 15 iliyopita ulikuwa ukisema hivi, lakini kuna wengine nishakuambia iko la sasa, huyu kila siku hayo hayo, shaona sasa. Sasa wewe ambaye wakumbuka leo miaka 15 huyu iliyopita alikuwa akiyazungumza haya, wewe wayaangalia vingine positively kwa Stambuli, you keep repeating mambo haya. Huyu mwingine ile mambo ni hayo, mimi namgusa kwa sababu yeye katika hao watakao kujua wao peke yao. Kwa hivyo mimi namkera, kwa nini huyu arudia haya kwa haya kila mara? Na mimi muhimu ya kuyarudia mara kwa mara ni kwa kuwa wale watu ambao wananisikiza waweze kufahamu kwa sababu gani. Nitakupa mfano wa bwana mmoja aitwa Maximilien Robespierre. Maximilien Robespierre asema the secret of freedom lies in educating people, whereas the secret of tyranny is in keeping them ignorant.
Fafanua.
Siri ya uhuru ni kwenye kuwaelimisha watu kuhusu mambo yanayowahusu wao, maslahi yao. Hapo ndio siri ya kuwata watu wawe huru. Uhuru wao si kumwondoa mwanzia na uhuru wao kwanza nkujua tu wao wakosa nini na haki yao ni nini, haki yao si nini.
Kama mahali fulani niliona umenukuu katika ukurasa wako katika mtandao ya kwamba afadhali uwe na common sense, that common sense, you are not educated, but
lakini uwe na common sense kuliko uwe educated lakini huna common sense.
Manake common sense nataka kuamini kwamba ni yani vile tumeumbwa wewe kujua kwamba ile ni baya na ile ni zuri. Manake busara.
Busara, busara. Na wajua uzuri wake kile kitu mwanzia na mtu asikudanganye. Huwezi pata kwa wazazi wako, huwezi pata skuli, huwezi pata kokote. Ni kitu anakutunuku Mwenyezi Mungu. Na ili Mwenyezi Mungu akutunuku, lazima katika imani yako umefika kiwango cha kumridhisha, ndio asema we mpe yule busara. Waweza kuwa hujui hata neno moja la Kizungu. Ndio pale nikakwambia ukishikilia technocracy kwamba kuwe technocrats waje watukue serikali na mamlaka ya utawala, aweza kuwa na digrii 10 huyu, lakini hana busara, hana uadilifu, hana adabu. Na twawaona, wajua, ona mimi mwanzia nasema kila siku, si hapa twazungumza, Mimi sijui lugha ya kimaskani, sijui lugha ya mtaa.
Wajua tena sana. Wajua.
Sasa nini kinachonifanya mimi nizungumze lugha ambayo najua aweza sikiza mtu mzima na mjukuu, mkwe na mavya yake, na wote waweza keti wakasikiza? Kwa nini? Kwa nini nami nisije hapa nikaja lugha ile ile ya kimaskani, awezae aketi asikize, ambaye hawezi akusanye ende zake? Kwa sababu ya hii secret ya kuweza, yani siri ya kuweza kumfungua anayetuangalia na kutusikiza na kumpa uhuru wake ni huko kwenye kumwelimisha. Sasa kinachofanywa na Peupe ni kukuelimisha, si kwa sababu uwe na chuki dhidi ya mwingine. Ujue tu kwamba haki yako ni hii na hii si haki yako. Pande mbili za kitu kile kile kimoja.
Naam.
Kujua haki yako haitoshi, ujue kwamba na usipite mipaka ukamdhuru mwanzia, kwa sababu hiyo sio haki yako. Na
Kwamba ile haki yangu isiingie kapita mipaka ikaingiliana na haki ya mwenzi.
hata Mungu hapendi. Wewe waweza kunisukuma hivi mwanzia, mimi nikikupiga ngumi si haki. Sasa hata kwenye kukusukuma na mimi naweza ongeza nguvu, si haki tena. Ndio unaona Mungu akwambia ukisamehe ni bora zaidi, kwa sababu yeye ndio aelewa atalipa vipi. Kimwanadamu ogopa kuonekana mjinga, itakuwaje yule akusukume kichwa wewe unyamaze?
Mtazamaji, ikiwa unaungana nasi kwa sasa, kumbuka basi kipindi ni Peupe. Tunajaribu kupiga msasa bila shaka kati ya zile sakata ambazo ni za ufisadi. Nafikiria kwamba jana, ikiwa ulikuwa nasi katika kipindi, tulijaribu kudondosha dondosha mambo mengi ambayo yako na mnasaba na sakata ya Goldenberg, na leo kumalizia malizia tukaona kwamba tuweze kupiga msasa yale mambo ambayo tuliweza kuyawacha kabla tujaingia kuanza kujadili sakata nyingine ambayo ni ya Anglo Leasing. Hivi sasa umegusia jambo moja, nukta moja ambayo ni muhimu sana. Manake mahali panapotajwa rasilimali Star, nataka kuamini ya kwamba hapo ndio ufisadi unaingilia, kwa sababu mfano jambo ambalo tunazungumzia hapa ni Goldenberg na ni sakata ambayo ilihusisha kama unavyosema dhahabu na vito vingine. Lakini sasa kuna nukta moja hapa na nafikiria kwamba tunaona mambo yanayotokea katika nchi mojawapo katika bara letu la Afrika, nchi ya Kongo, na ukifuatilizia ndani utapata kwamba ni masala tu ya madini hivi. Yani ujue kuna jambo moja umesema kwamba yani sisi kuna wakati ambapo ni lazima tuwe tumefikia upeo fulani ndio tuwaelezwe ya kwamba jamani, hapa unajua kuna madini fulani ambayo yanaweza kuwafaidisha. Maana ya kwamba kufikia hivi sasa huenda mimi ikawa na rasilimali ambayo inaweza kunistiri kwa kiwango kikubwa na sijui. Alafu kuhusiana na ripoti hizi ambazo unagusia, mfano mimi napenda sana kutoa mfano wa Ngamia 1 na Ngamia 2. Maana ya kwamba hivi kuna viongozi wanajua kwamba kuna ripoti kama zile ambapo ni wawakilishi hawa na sisi hatujui.
Ndio nikakwambia jipe faida ya kuwa na shaka. Unaweza taka kufikiri hivyo, lakini mimi kwa uchache na wachache ambao naingiliana nao kimaisha, mimi naweza kukuambia kwamba wengi wao hata hawajui kuendelea nini.
Naam.
Sababu vitu vyenyewe vikigunduliwa, yeye hata hajawa mwanasiasa. Alafu huyu anaingia siasa hayuko kwenye kuangalia madini wala rasilimali. Yeye ulimwengu wake tofauti kabisa. Ndio naona mtu aweza wekwa kwenye kamati kukapitishwa kitu kizito na yeye akakubali. Sasa ukija ukiona kile kitu, wewe ambaye kidogo unafahamu nzuri, ukisoma ile report kama hii ya SGR, waweza ona sasa, ngoja si twamtukana Mwanzia ya nini? Si huyu jamaa yangu huyu, si ndio mwakilishi wetu, na huyu si ndio wakina Jonathan, na huyu ndio wakina Mwalimu Maguzo, huyu wakina Tido, huyu wakina Bragen. Sasa si hawa nkaa hapa na hichi kitu hakikuzungumzwa siku moja tu, ati ilikuwa watu wanakuna breakfast kinkwenda wankamati wanaita watu wankuja wauliza department tofauti, nyinyi ilikuwaje mkapanga, mpaka wakaandika hii report Public Investment Committee. Kujengwa kwa SGR peke yake miaka 5 kujengwa tu, licha ile kupangwa.
Tumeelewana? Sasa mi najiuliza, hata kama mlikuwa mwajua kwamba hawa wenye malori transport watapata tabu kushajengwa SGR, wakati yajengwa basi ile michanga kuchukua ni si mungewapa hawa? Kama hivi sasa, okay, pia hamkushtuka, lakini alafu tuyazungumza sasa. Pale pakijengwa poti ya Lamu, si mungeombea yule Mchina la wape hawa, kwa sababu hawa kidogo huku tuliwakata makali ya riziki zao, sasa waache huku wao wachukue wao mchanga kuleta hizi barabara za kwenda Isiolo, Mandera, za kwenda Southern Sudan, transport wa Mombasa, wale ambao tumewapokonya riziki wache waje huku kazi zao. In the meantime tutakuwa tuwajadili na wabunge wao which way forward. Wanaelewa eh?
Sana.
Sasa huku tuna wabunge ambao hawafikiri kama ipasavyo, na huku tuna watu ambao kwa sababu ya ukosefu wa ajira na pato na uchumi kuanguka, wana hasira na ghadhabu, hawafikiri tena. Kichwa kama kimekuwa kimefreeze, hakiwezi kufikiri zaidi. Yeye afikiria awatukane walioko kwenye mamlaka. Hata hivi mi nazungumza na kuambia kuhusu wangekwenda huku wakafanya hivi, yawajia sasa, pengine wakinisikia, la kweli tungepelekwa Lamu tukawa sisi yule Mchina twachukua ile mchanga tukemletea au tukaenda tukimwaga. Kisha kuna jihighway litajengwa mpaka Douala Cameroon. Tumeelewana eh?
Northern Corridor sasa hiyo.
Kwa sababu badili ya ile mambo ya Cape of Good Hope hakuna tena mambo yale. Europe na America watakuja Douala, watadrop, vitaletwa huku na SGR na nini. Lamu watu wa Middle East, Far East na Persian Gulf nini watakuja chukua pale na India. Lamu watapeleka kule na kuacha vitu vyao pale ili viende Douala, wale wa Europe wakachukulie Douala. Kwa hivyo hakuna tena cha kuzunguka South Africa. Kuna miji highway Cairo tukule South Africa. Kwa hivyo ni economic reset, watu wapanga upya, kama kucheza dumna ukawa game inkwisha, sasa vidude vya korogwa. Ndio sasa tuko sasa. Ndio agenda for the 21st century United Nations. Economic reset. Technocracy sasa. Tutafute wataalamu waje sasa watuoneshe. Robotic life, kumaji, kuunganisha wanadamu na robot na makompyuta na saa ile ukivaa watu wajua kama una hamaki uko hamaki, hata ukismile, lakini mashine yasema mrongo huyu wa smile tu, lakini huyu ankasirika. Twenda life hilo sasa. Maisha ambayo hatukutayarishwa sisi. Takupa mfano ndugu yangu Mwanzia, pengine ni guse hisia zako na za watizamaji. Tumezungumza kuhusu Vipingo Industrial Park au Complex, si ndio? Tukakwambia kwamba ni 10,000 acres 250. 10,250 acres. Juzi umemwona yuko bwana mmoja mpaka imebidi mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amebidi azungumze parliament kwa amepawa eka 800 na au ni hekta.
Kuhusiana na masuala ya 100 acre. Exactly, yeah.
Sawa. Mimi nakuuliza sasa kwa hili swala ulioniuliza, yule hajui kama kwa ja Vipingo Industrial Park yeye yule mbunge,
Nikajua.
kwa sababu as per Physical Planning Act utakuja uanze mtaa mzima wa eka 10,000 na haikupita kwenye ile county level, provincial, yani regional level mpaka national, ndio watu wakubaliane, no, hii industrial park ije hapa, investment park ije hapa Vipingo. That's why unaona mwamuona Mombasa Cement ni mtu ana imani sana, lakini sasa ikija kama hiyo investment park pale Vipingo, simiti atakwenda nunua wapi? Nairobi.
Haiwezekani, inabidi atetee haki yake sasa.
Sasa ikinunuliwa kwake, pesa zake hizi anazotumia hazitarudi.
Kwa hiyo afuate simiti Nairobi.
Ndio nakwambia ikiwa watatukua pale pale Vipingo wajengee pale pale, huyu pesa zake ambazo alikuwa akitumia mshaziona zitarudi vipi? Ndio nikakwambia kwamba kwatumika lugha kitaalam kwenye project hizi. Kwa hivyo huwa huioni mpaka aje mtu kama Stambuli akikwambia, ndio utakuja, ah, wajua mimi sikuiangalia hivi. Sasa mjumbe anapokuja akaleta kama ni mjadala bungeni, swala rahisi ni kwamba kabla ya leo huyu kuja kupawa hekta 811, wewe kama mbunge hujui kama kwaja investment park pale Vipingo kwenye eka 10,250.
Lazima awe anajua.
Kwa sababu ya nini mimi nakuuliza hivyo? No, nakubali waweza kuwa hujui. Sasa mimi kama mjinga nakuuliza, mimi najua 10,250 acres ikiwa kutakageuzwa kitu, kuna Physical Planning Act, kanuni.
Na ndio nikasema star ya kwamba huenda akawa anajua, maanake mimi nataka kuamini ya kwamba kulingana na wewe ni kwamba huenda akawa hajui, lakini huenda akawa anajua, lakini ikawa kwa kiwango fulani labda hii ni frustration kwa huyu bwana, manake ile ataihitaji zaidi, manake kama yeye tayari anajua kwamba kuna mambo haya.
Sasa mi we naheshimu maoni yako, sawa?
Sawa.
Sasa na mimi nataka kuonesha kwamba no, hajui, sawa? Lakini sasa mimi nakuuliza, ikiwa hujui kama kuna hivyo, it means wewe hujui kama kuna act ya physical planning. Kisha hujui, madamu hujui kama kanuni iko, kwa hivyo hujui daraja gani mtu anapita akitaka kuja kuwekeza kwenye eka 10,000 sehemu hii, na kuwekeza kwenye ni sehemu ambao wengine watakuja wekeza, investment park. Naomba tufuatane polepole. Mi naona nitawaomba watazamaji wetu watulize, kwa sababu hata kabla ya kuja kwenye masuala ya Anglo Leasing tupanue hii mada, hata ikibidi tuende kesho. Anglo Leasing haina neno. Sawa ndugu yangu Mwanzia?
Sawa, ruksa.
Kama hujui kwaja investment on 10,250 acres investment park, sehemu ambayo ilikuwa ina watu wenyeji halisi wakiishi. We mbunge unkuwa mkali sasa, kwa sababu nsikia Mwanzia mpawa hekta 811. Kwa hivyo we hujui kwamba imetoka kwenye sub county imeenda county level, Kilifi imepita, imeenda regional level imepita kama province nzima, kisha imeenda national level imepita, ndio sasa watu wajafanya kazi kwenye eka 10,000.
Manake na mimi natatizika ni vipi akawai jipande kama hili la ardhi. Ndio mbunge kama huyu ambaye ni mwakilishi wa watu aende bungeni aseme bwana hapa kuna hiki na hiki. Vipi yani amepitia wapi?
Hata mimi siko hapa. Huyu ampata ngapi? 811 hekta au eka yoyote ile. Huyu wa 10,250,000 acres huyu ampata wapi? Nani huyu? Wakati kuna watu hapa hapa ni maskwata na kila siku mwasongeza. Na ile alitokee huku, kama mimi na wewe twasongea hivi tuende kama Shimoni, Vanga kule Mkwiro nini, utaona watu wanavyokata yale mijiardhi na kutia fence, utajiuliza hawa nani? Ambapo sisemi ni makosa Mwanzia, lakini si pana wenyeji, hata kama wako kwa kule hawatozaana hawa.
Kwa nini wakose kuzaana?
Sasa wakizaana wakitaka kupanuka ile kuja upande huu wa mji wakute kuna watu washaketi kwa sababu walikuwa waweza kuwekeza. Public participation muwafanyia hao au mumzungumza na wale wenye mijidigiri ma briefcase organization wale wampitisha montia saini, basi nkuwa hao washtuka pia wao wakiona ghafla kuingia matingatinga nini.
Public participation kwa globalist, hawa watu ambao sasa hivi watakuwa masuala ya governance na utawala, haihusiani na wewe raia wa kawaida. Public participation ni NGOs, departmental heads au parastatals, serikali na corporates. Hii ndio public participation. Wewe mwananchi wa kawaida utaambiwa tu kidogo songeeni kwa pale. Tumeelewana? Kwa hivyo na wapwani wasishtuke, na narudia tena, wala msiwekee chuki wale wengi hawajui, na pengine kama hivi ndio watasambaziwa hizi video wasikie.
Asante.
Sasa hii ni Vipingo Investment Park, sawa. Kisha kuna Lamu, nimekuambia tumegusa gas, poti, bath 32. Okay, kama hawa wankosa hizi basi za mwanzo, hizi nyingine mtawahusisha, mtawapa kandarasi. Shimoni kwa jamaa poti, ma airport international, kwa jamaa SGR huku kuna housing scheme hizo waita affordable housing, kwa yani kwa jamii Kwale. Mpaka hivi sasa tuwazungumza, mshawaeleza watu wenyewe.
Athmani Ali anasema sikitisha, sisi wa Afrika twaishi maisha duni na tuna kila kitu, hali ya kuwa kuna nchi za Kiarabu tena hawakusoma maisha yao mazuri, wala mvua hainyeshi na hawalali njaa.
Narudia tena Athmani,
Alafu kuna mepu fulani bado mi napenda kufuatilizia sana Star katika mtandao yako, kurasa zako za kijamii. Kuna mepu ya Afrika mahali niliona umeitundika inavyoonyesha
kabla ya kukatwa mipaka na wazungu,
namna ambavyo hata si kabla mapu ya Afrika jinsi ilivyo.
Masuala ya madini yalipo wapi, kuna mafuta wapi,
Nimewahi kuiona sana, maana ya kwamba katika bara letu la Afrika kuna rasilimali tu nyingi sana.
kwa mujibu wa ulimwengu ulivyo, Mashariki ya Kati iko juu, kwa hivyo vitu vyote viko huku. Kama juu kuko vile, huku chini kukoje?
Maana vatiririka kutoka juu.
Sasa wewe Mwarabu uko hapa, mimi niko hapa, mwenye mafuta mengi ni nani sasa?
Ni meme maanake yatiririka kutoka juu.
Sasa huyu ashakukamua huku kama unkwisha iwaja huku, lakini kuja huku hawezi kuja na kifua, sababu yeye ashajifunza kutoka na yaliyomtokezea bara Arabu. Naona Yemen kupigwa kote ni madini yale, ni mali ghafi. Angola vita na Savimbi, madini. Sierra Leone watu wakatwa mikono nusu, madini. Niger Delta mafuta. Saharawi kule, mambo ni hayo hayo.
Kwa nini hivi lakini?
Kwa sababu huja watu saa nyingine wakawachezea akili. Ndio naona nakwambia pano muhimu sana wa kuwaelimishana, si kuhamasishana na jazba. Kuna mtu aweza kuja mwanzia akawa akupa wewe ili akuoneshe bana kina Stambuli wasishtuke kama kuna mambo haya, alafu yule yule akaja kwangu akadai yule jamaa ashakwambia kama huku kwenu kumafuta, kwa sababu mimi na wewe kugongana ni faida kwake, tukisikizana hapati kitu, na ni jambo litakuwa bora sana kama serikali zetu zitakuwa zaona mapema mambo haya yale yale ya wawakilishi wetu na serikali.
Kwake.
Ukienda serikalini wasema sisi ni watu bangi bangi na mairungi na nini, wapenda starehe tu, na wakija kwetu lao tuwauliza, oye jamaa, mbona tuwafanywa hivi nini? Wasema nyinyi hamujui jamaa wa bara ambavyo hawatupendi.
Hivi Gaddafi angefanikiwa labda katika kuliweka bara letu la Afrika kuwa dola moja, masala ya ufisadi angaa.
Sasa Gaddafi ndio haya nakwambia kwamba ujinga wake na wengi wafanya uchali ule ni yale ya kutaka mtu aondolewe, nyi mtukue mamlaka mukae nyinyi. Gaddafi alikuwa atakaona ile ndoto yake intimia, yeye yuko.
Ile ni kitu angeelimisha watu kikenda, hata kama hayuko, baada ya miaka 30 kingekuja kile kitu. Wajua huu ushujaa wa kupiga piga kifua si mzuri Mwanzia. Ndio waambiwa kwa shujaa kwenda nini? Kilio. Huyu pia huwa hajali yeye, wewe kama lo waleta huo basi utaona oye, yule aondolewe.
Nani huyo sasa?
Yoyote yule ambaye yuko kwenye mamlaka akiona wewe wajitia kama washtua watu wako, oye, huyu atatuzuia. Kwa sababu wewe pia hujui ajitolea vipi kule.
Lakini taka kuamini si Mwafrika mwenzangu huyo.
Hata kama Mwafrika mwenzako wako wengi, kwani yule alafu wantumiliwa nani kumuua kuja wazungu?
Si wazungu, kwani kina nani?
Soma vizuri Mwanzia. Wewe hujui historia ya Libya bwana. Wajua Benghazi ni nani walikuwa kule? Ni mwaita Benghazi. Benghazi. Wajua watu walikuwa kule ni Wayahudi waliosilimu kwa sababu Gaddafi alipopendua Libya. Kwa hivyo wanamgoja mpaka ilipokuwa tayari kina Hillary Clinton wakaleta vifaa, wao wakasimama wima mpaka wakamtoa yule bwana. Mashambulizi yote yampita kwa Benghazi, lakini hakuna asomaye akajua kwamba Benghazi ilikuwa ni wale Young Turks Mayahudi waliosilimu kwa kukosa budi wakati Gaddafi anampendua Kingi. Kwa hivyo wao wakawa werevu wa kusubiri mpaka wakati muafaka, walipopata na silaha wakajitolea, oe, kama kufa ni kufa, tumuondoeni huyo. Lakini hawakujua kama watumiwa. Sasa waona mambo yalivyofika.
Hali mbaya sana Libya.
Lakini yule aliyekuwa akitaka lazima aondolewe Gaddafi, waone iwajali hali yenu ikoje, yuko wapi sasa? Takomea mimi nilikuwa mamlakani alafu nikatolewa. Sasa je, wewe unaituangalia yakufunza nini yale matukio yale? Savimbi anaondolewa Angola, kukoje kule? Iraki mpaka leo, Afghanistan, kwa sababu ya jazba na hamasa. Ndio nikakwambia, wajua Mwanzia, sijui inaweza kuwa mimi nakosa, lakini mimi mwangalio wangu ni kwamba iwapo Mwenyezi Mungu ameniahidi kwamba nikimwamini kikweli kisawasawa, basi atanifanya mimi niwe juu ya wengine, na mambo yaendapo yakawa si hivyo, haiwi ni Mungu ansema urongo. Narudia kwa faida ya mtizamaji. Mungu anaahidi kwamba iwapo utaniamini kikweli kweli na sawa sawa, nikaridhika, basi wewe utakuwa juu ya wengine wote. Sasa iendapo mambo yakawa si hivyo, mi naona naamini, lakini haiwi mi kuwa juu ya yoyote, basi si Mungu asema urongo, imani yangu bado ina shauku shauku hivi, tashwishi hivi. Sasa nionapo wewe ambaye huamini Mungu kwa mujibu wa mafunzo yangu, wewe unipita mimi, huwa si mimi nikuchukie wewe, ni funzo kubwa kutoka kwa Mungu na kipimo kikubwa kutoka kwa Mungu kwa oke, lao namfanya huyo ambaye si wewe akakuzidi wewe kwa daraja. Hebu nikuangalie imani yako ikoje. Sasa sisi mara nyingi ufeli, huzuka watu wenye maneno matamu na jazba na kusema mpaka mishipa ikawasimama, ili mimi nijenge chuki dhidi yako, kama kufa nife, lakini wewe usiwe juu yangu. Mimi mwangalio wangu ni tofauti. Kwa la kuna kitu asema Mungu hapa, na zaidi mi hurudi kwenye wale wanaoniwakilishia maslahi yangu. Kwa hivyo mi huwa najua si Mungu mrongo, ni hawa ndio waamini kuwapa mamlaka kusimamia maslahi yangu, hawa ndio warongo. Sasa sina haja hata ya yeye huyu kuteta naye, ni kuteta na nafsi yangu, nikageuka mimi na mawazo yangu na hisia zangu, basi huyu atanitezea vipi? Ikifika wakati mimi sitaki tena, wala siteti naye, na naweza mwamkua na nikatabasamu, lakini mimi najua kwamba Mungu ataka mimi nigeuke mawazo yangu, ataka mimi nigeuke hisia zangu, mwangalio wangu kuhusu mambo kadha wa kadha katika maisha yangu. Kama nataka kugeuka, nigeuze yaliyomo nafsini mwangu.
Si lazima nimuondoe Mwanzia, mimi tu nigeuke, Mwanzia mwenye atafanya adhabu.
Kuna Muhammad Amin ambaye anasema salamu alaikum, au viongozi wetu wengine hawayajui kamwe hayo, na kama wataka kuyajua basi ni mpaka mambo yafuate ama wayafuate, ndivyo anavyosema Muhammad Amin.
Wa alaikum salam.
Alafu anasema tena, huyu ni Muhammad Ahmed, eh?
Shukran. Ndio.
Anasema salamu alaikum, sisi watu wa Coast tuko wengi Gulf, na ilhali Mombasa Port iko yaweza kuajiri vijana wengi wa Kikosti.
Alaikum salam.
Kweli? Muhammad Ahmed huyu.
Mimi na wewe, sijui ni mimi na wewe au nani, tulizungumza na hata siku ile ya ile warsha pale, ilikuwa wewe huko pengine, tukazungumza na nikaonesha National Cohesion and Integration Commission report ya mwaka 2016 kwamba poti wanaoshikilia nyadhifa za juu maofisa wakuu wengi ni vijana wa pwani. Nafikiri kama sikukosea ilikuwa ukurasa wa 253 kama hivi au 153. Sawa. Lakini kama ninavyouliza kila siku, huwa hawa wawakilishi wetu au mawakala wa walio kwenye mamlaka? Kwa sababu sioni kwa nini wapwani wengi washikilia nyadhifa za juu za maafisa wakuu wa poti, ikawa wapwani si wengi, hata si 70% ya wafanyikazi kama inavyotaka kanuni. Ndio nikakwambia sasa, unapogundua hivi, kila mtu ana fikra zake Mwanzia, lakini mimi siwezi chukulia jamaa wa bara watu dhulumu. Mimi nikuelewa, unaona wapwani hawa sasa wajibika vipi? Lakini wewe siku zote unayemlaumu mtu wa bara, siwezi kukulaumu sababu wewe hujaiona hii ripoti. Sasa mimi najaribu kukutuliza kwa kuwa lao mfika kotini, kama ninavyokuambia kile siku, ukaambiwa please soma hapa mpaka hapa. Waweza wewe ukishaona kwa leo wengi hapa wa pwani, utaweza kusoma mbele ya watu?
Itakuwa ngumu.
Ndio nikawa nawaambia kwamba jamani, kipindi cha Peupe si cha kutiana chuki wala jazba wala hamasa la. Na kama wahisi hivi, hapa hapa kufai. Hapa twaelimishana, twatanabahishana, twajuzana mambo ambayo twaitakidi wengi hamuyajui, kwa faida yenu wenyewe, ili mupunguze hizo presha na hamaki mulizo nazo. Juani kwamba haya mambo yataka nyinyi kuamka na mgeuze yaliyomo nafsini, hayataki nyinyi mupigane na yoyote. Muwate hii hisia ya kuweza kununulika kimatezo matezo. Ninawaambia kilichoko Lamu, petroli na gesi iliyoko Lamu, kama uko tumboni waweza wekewa dola 1,500. Hujatoka we, kila mwezi wawekewa dola 1,500. Sababu Wabajuni si wengi. Kama kuna mapipa ya mafuta kwa bilioni, jamani tuambianeni kweli. Na je, gas mamilioni ya cubic feet. Hasa je, mafuta haya yako kule tu? Hata hapo Vipingo nini upande wa Vuma kule mafuta. Kuna titanium nakwambia si Kwale, iko Kwale, Vipingo, Kilifi na Mambrui. Kote kuna titanium. Titanium ni pad, iPad hizi, laptop, simu, miwani, twaje tiles, zote titanium. Sasa nakuuliza swala la kijingajinga ndugu yangu Mwanzia na wanaotuangalia. Ni akili wewe ukijitia ati wewe wajazungumza masuala ya korosho, sijui tembo la mnazi au mnazi sijui ulindwe, sisemi ni vibaya, lakini wakati kuna miji mafuta kwa mabilioni ya mapipa titanium hizi na viwanda vyaweza funguliwa kama viwanda 40, haya yote wewe husemi. Wewe ukienda ukirudi, mkikaa pamoja, mkizungumza, mkija na Ruto, mkija na Uhuru, mkija na Raila, nyinyi kazi yenu ni mnazi na korosho na biksa. Usahau msemo, you can fool some people sometimes, But you can't fool all the people all the time.
All the time, exactly.
Sasa ndio nakwambia na mashallah mfanya kazi kubwa mwanzia kuzungumza kuhusu hekta 811. Lakini sasa mimi nakwambia kuna 10,250 acres watu hawajaweka investment park hapo. Hii hujajua? Mbona hii hujasema?
Hashim Gabar Al Maktoum anasema very educative talk show.
Shukran.
Anasema Mungu awape uwezo zaidi insha Allah, iwe ndiyo sababu ya kupata pepo ya Mola insha Allah, sote insha Allah.
Amin, amin sote.
Emo Vora anasema salamu alaikum Stana Mwanzia.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abu Awadhi vile vile anatoa mkuu anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ragishna anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wote hao wanategea kipindi. Kuna Maro Kadri Bakshi anasema vile vile tuko pamoja katika kipindi, anasema salamu alaikum.
Karibu bro. Wa alaikum salam.
Kisha kuna pendekezo kutoka kwa Hashim Gabar Al Maktoum anasema Stana Mwanzia, nina kitu nataka kusuggest, naomba pia mufanye program once a week to discuss about social issues, eh?
Naam.
Anasema for example, mambo ya marungi na mogoka is really destroying our youths and future generations. Anasema your talk show is fantastic because it's bringing knowledge and it's very educative. Anasema naomba pia muzungumze mambo haya drugs na miraa, bring experts in science or medical fields who will educate. Stana Mwanzia, use the platforms to highlight these issues and how we can transform our communities. Otherwise, we will have no future. Pendekezo hilo.
Si pendekezo baya, lakini pengine niliweke hata halina haja ya experts, kwa sababu experts wetu pia ndugu yangu wakija hapo watazungumza very intellectually. Wajua kuna vitu viwili katika masuala haya ya media, vitu viwili vya kimsingi ni muhimu sana wanaotuangalia waelewe. Kuna neno how to communicate to and how to relate to, vitu muhimu sana kimsingi hivi, yaani uhusiano wako na unachokizungumza na unaowazungumzia na namna yako ya kuzungumza na wale unaowazungumzia na kile unachokizungumzia. Waweza kuwa expert kwa kisomo, lakini we kila kitu hujatumia, kwa hivyo hukijui au hujaishi kwenye mazingira ya kufahamu vizuri kitu. Kwa mfano mairungi, bangi. Wajua kuna jambo ndugu yangu Mwanzia ataka tuliangalie hivi. Je, waona tatizo ni bangi au kuna mambo yanayowapelekea hawa kuvuta bangi? Kila mtu ana kiwango chake cha kuweza kutukua mambo. Je, waona tatizo ni mairungi au kuna mambo yaendelea katika jamii yanayopelekea hawa wakakubali fikra kwamba oe, ambua mambo yote yataruka au piga pafu mbili. Sasa lao watakayazungumza haya, kukaja wale ambao watumika kwenye mambo hayo watumie hivyo vitu, wakikuuliza yale masuala utaweza kuyajibu ukawaridhisha, au utakuwa ukijihamakisha mara zote ukijitia no maji masuala ya kijinga jinga mimi msiniletee. Usivue nguo ukaruka choma na maji hujui kuyaoga. Kwa hivyo ni fikra nzuri, lakini mi naona social issues nyingi zatokana na jamii yo yenyewe, narudia, kutotaasisisha maisha. Hizi jamii mnazoziona, hata nyinyi mlioko nje mkiona hizo jamii, wana institutions za kupanga mikakati na mipango ya maisha yao, sisi hatuna.
Nafikiri kwamba mambo hayo umekuwa ukiyazungumzia katika vipindi vilivyopita, haswa kuhusiana na ni namna gani tumetengenezwa kiwango cha kwamba unapata tunaona ni mambo ya kawaida kwamba sisi kubugia tu dawa za kulevya kwamba ni mambo, na nafikiri kwamba umekuwa ukiyakokoteza sana Star katika kipindi kama hiki sana, ukisema si kupenda kwetu, lakini ni namna mfumo, na ndio pale unapokuja unazungumzia.
Wajua kwa nini Mwanzia, ndugu yangu, 30 to 35 years mimi na observe jamii na niko within jamii. Mi sijatoka nje, mi sitoki Toronto, sitoki kokote, mi niko within jamii na mpaka leo niko mitaani, mi nawaona, na hata kama watumia watu vitu vyao, mi naweza kaa na wao nkawa na observe na nafanya research zangu on that issue. Mi mwenyewe nimepita line hiyo.
Sawa? Ndio nikakwambia, can you relate to haya wanaofanya hawa? Can you communicate? Unao lugha ya kusema nao akakusikiza hao? Au utakwenda ile sikizeni nyinyi, msilete bangi zenu hapa, ni huwa ndio wasolve nini? Do you know kwa nini huyo avuta? Ushauliza yeye? Kuna mambo, kuna wajomba, kwa sababu babake na mamake mtu ankufa, mjomba sasa yuwamhashiri mtoto wa ndugu yake, yuwalala naye, hajaweza kupata mtu yote ule akalino na kamweleza what is going on at home, na ajua kwamba mjomba mwenyewe mnavyomheshimu, mkiwaambia mtaniona kama mwandazimu. Wengine ni babake mzazi ndio aliyemwanza, awe ni wa kiume au wa kike.
Very unfortunate.
Wengine hakuanzwa yeye wala nini, lakini nje ana rafiki yake mmoja, kumbe babake ana story kwa yule. Sasa yule amwambia huyo mtoto kike, oe wewe nini, niheshimu mimi mamako eh? Na ni age mate tu. Sasa akifika nyumbani akamwangalia mama na babake walivyo. Sasa mambo haya yote hamuyajui kama yaendelea within jamii. Mwingine mtu ankuja siku moja anafanya jambo la kijinga, akimbia nyumbani, watoto wenzake skuli wanamdanganya kwenda mahali, anaashiriwa na kama vijana 10. Akiamka asubuhi yeye hata hajui ilikuwaje jana, antiliwa tembe kwenye kinywaji, anlala, watu wamfanya watakavyo. From that day huyu waishi vipi na hana counseling, hamuna taasisi zozote nyinyi, awe ni mtoto wa kiume au wa kike. Majumbani sasa hivi ukifiwa na babako finish, mtoto wa kike wataka ni aidha mama azini ya kuangalia wewe au wewe uzini uangalie wenzio na mamako. Ziko taasisi zetu za kuzuia watu kuwashughulikia maslahi yao, ikawa hawatofika kufanya mambo hayo. Ndio yale nikauliza nyakfu hizi nini, zakati hazikusanywi. Nyinyi ndugu zetu mko in the diaspora, London, Canada, Ireland, Wales, huku Scotland, Norway, Denmark, Sweden, nyinyi nyote mko huko, lakini unaona mna hamu nyinyi ya huku nyumbani, lakini hamujui mumwamini nani, hamshindi kuleta. But je, wale mnawaletea, can they account for? Can they be transparent? Ikawa wewe mna kama software fulani, ukileta pesa wajua leo collected ngapi, nani antoa nini, au at least account yako wajua wewe umfikisha 10,000. Nani mwanzia anaistop Waislamu misikitini humu, ikawa iko software moja ambayo yakupa account ya msikiti wako na wajua total misikiti yote ilivyokusanya on a daily basis, ukitia kama vile Mpesa, ukiquery tu kusizimfika ngapi ya kuletea, sasa hivi tuko milioni 10. Waonaje utapata moyo kiasi gani wa kutoa zaidi wewe? Sasa nani anayezuia Waislamu? Ni expertise hawana, urongo. Watoto tele waunda ma software. Nenda Swahili Pot kaangalie. So what's ailing us? Nini inatula sisi? Ndio nakwambia huwezi kuniambia mimi watu wa bara, huwezi kuniambia mimi serikali.
Nafikiri bottom line inakuja pale star ya kwamba kweli ule ujuzi, that technological know-how tuko nayo, lakini tunawezeshwa kiwango gani?
Ni guideline, hamuna guidance because priority hamujui, muwapa watu mamlaka ambao hawawezi. Huyu kweli mzuri kwa kuzungumza aya, Qurani, hadithi, very good huyu, lakini when it comes to social welfare huyu hawezi. You go to him for reference, kwa Mtume asemaje kuhusu ile, akishasema nao tafuteni vitu ambavyo viweza kupanga na kuwa guide nyinyi towards prosperity. Tabu yetu ni kuwa wewe shekhe khatibu msikitini, wataka mimi kama pilot au engineer wa ndege nje nikueleze wewe ndege mvipi? Uona nikisema mimi msikiti nitautoa mimi. This is the problem. Kwa hivyo nikija kizungumza msikitini kwako au kanisani kwako siku moja, siku ya pili wewe utakuwa wanuna ile mpaka hupatikani. Nini waona huyu ataka nichukulie congregation yangu sasa. Maratibu wangu wote watakuwa wampenda huyu, nishaona vile wanavyofurahi huyu akizungumza.
Bafu Abdul Bake asema Star na Mwanzia, shukran kwa ilmu. Star ni Baba Lulu hapa. Nafikiri wamfahamu.
Shukran sana. Naam.
Mwingine nafikiri kwanza tuje kwa Hashim, waonaje pendekezo lake? Tufanye vipi?
Social issues. Sisi hata tukakubali mpaka tukae na mwenyewe mkurugenzi mkuu atuambie.
Ama tutalikalia tu faraghani tuone namna gani? Nafikiri Muhammad Amin anarudi sana akisema kwamba hao viongozi wetu wengine hawajui kamwe hayo, na kama wataka kuyajua ni mpaka mambo wayafuate, wajifunze, wakubali. Hawajui wapate kujifunza kuwa MP, MCA au gavana. Anasema si hoja. Kwa hivyo vyeo vya kisiasa si hoja inapokuja katika kukokoteza mambo ambayo ni yenye kuinua jamii.
Leo Mungu atanisamehe.
Naam.
Leo nilikuwa naangalia jamaa wanaoshindana kupitisha BBI. Kisha naangalia wengine wasema Kiingereza, lakini hata afadhali Stambuli. Kisha nikawa najiuliza kwa okay, kama huyu ndio matumaini yetu, twenda wapi jamani? Na huwa hawana haya, kesho akiona yale mambo ya wageuka, utaona watakavyogeuka na wao, wenda na upepo. Kumbuka msemo, siasa ni tanga.
Sinanga.
Mimi nikasema siasa ni nanga, na nikafafanua, ukiwa ni tanga then huwa ni kigeugeu, ni mnafiki. Ukipepo ukienda hivi utakwenda, ukienda hivi utakwenda. Ikiwa ni nanga huwa ni mtu una msimamo, hata kama upepo utapiga vipi, wewe unzuia pale pale. Sasa wengi wankubaliana na siasa ni tanga, na yanapokuwa hivyo ndio unaona masuala ya ufisadi kama tunazungumza, kwa sababu kuna three arms of government Mwanzia: executive, legislature na judiciary. Lakini alafu katiba ya mwaka 2010 ikatuundia fourth arm, watu wengi hawaoni.
Sisi sasa. Si
Nini fourth estate?
so fourth arm ni kina nani?
Fourth arm of the government ni independent commissions ambazo katiba imewekea mpaka ile kwa hata executive huwezi waingilia. Lakini kisha wakishatoa amri zao, wakishatoa uchunguzi wao, wakaeleza ni vipi, zile arms tatu haziwajibiki.
Manake tunapozungumzia ufisadi hapo sana, vile ulivyosema kuhusiana na hizo nguzo ambazo zinaijenga serikali, yani mi naiangalia kwamba unapotaja kwamba there is the fourth arm, that independence inapokuja katika tume, sioni mimi utapata bado executive iko very powerful, na ndio unapata kwamba that separation of powers inapokuja katika those three arms of government, the judiciary, parliament and the executive, unakuja unapata executive inakuwa na nguvu zaidi, na nafikiria kwamba ikiwa BBI itapita basi itakuwa hata mbaya zaidi, itakuwa executive inaweza kufanya chochote kile.
Ndio sasa nakwambia Independent Commission ni under Article 248 ya Constitution of Kenya 2010. Na kumeundwa zile Teacher Service Commission, National Police Service Commission, Kenya National Human Rights and Equality Commission, the Parliamentary Service Commission, the Independent Electoral and Boundary Commission, Commission on Revenue Allocation, the Judicial Service Commission, the Public Service Commission, Salaries and Remuneration Commission and the National Land Commission. Sawa? Hawa hawapaswi kuingiliwa na these other three arms of government. In fact, hawa ili walete ile checks and balances ndio kumeundwa hizi commission. Kwa hivyo hapo ukiwa utakuwa umeielewa, then katiba imekupa nguvu sana mwananchi kuenda huku, lakini huku sasa hawa hawakupawa meno ya kuuma
Sasa our independence commission exactly, yeah.
commission. Ndio naona hizi zote inquiry pia alikuwa nazo executive, lakini alafu zikishaunda yeye yuko na hiari ya kuchukua hatua au kuiwacha.
Kabisa.
Kwa hivyo ndio Goldenberg, ndio Anglo Leasing zile zikapita, kwa sababu wakati watu unaona hata wa Hawa fourth estate, vyombo vya habari, ndio naona nikataka kuijadili ile Anglo Leasing kwa sababu wale wameifanya mpaka ionekane ni Kibaki, kwa sababu Kibaki alipokuja aliweka tume, jopo kazi, tume ya kuchunguza Goldenberg. Sasa wale anawachunguza kwa hasira zao waka make sure wamegeuza Anglo Leasing ionekane kama ni wakati wake.
Ilikuwa ni hivyo kwa sababu gani? Utapata kwamba ni katika that transition ya wale ambao wale wale tu ilikuwa ni msitu.
Ngoja, muhimu sana hapo, takupafahamu vizuri mwanzia. Nakwambia 2001 Kibaki hajaingia na Goldenberg ilikuwa ishapigwa katafunua nini Anglo Leasing,
Na ndio nikataja star ya kwamba utapata kwamba nyani ni wale wale, lakini msitu umebadilika, ya kwamba kwaundwa tume kama hii under Kibaki, lakini the same same people ambao walikuwa katika hatamu ya utawala wa Moi ndio kama wote wako katika serikali ya Kibaki.
Including yeye mwenyewe Kibaki. Ndio nakwambia sasa ikiundwa hii 2001 na ukiona minutes, kwa sababu Sally Kosgei ndio alikuwa mkubwa wa baraza la mawaziri na wafanyikazi wa serikali. Sasa ukiwaona utajua kwamba baraza la mawaziri mulikutana mkakata shauri iendelee. Sasa wakati huu nyote mlikuwa KANU, including we rais. Kwa hivyo sasa tuanze kwanza, nani katika nyinyi hakuweko likizungumzwa jambo hili? Kama ambavyo hii Goldenberg mpaka akifikishiwa Saitoti kwa bana ni hivi ni hivi, nani katika ile kamati ya mawaziri ambaye hakuweko?
Wote walikuwa ndani.
Sasa ndio nakwambia, alafu mnapokuwa nyinyi mwakosana, ndio ile usikia neno natumia Kiingereza, two parts of a single mechanism. Ni mwanzia, lakini ana kushoto na kulia.
But there is another side of Mwanzia.
Sasa hiyo ndio third part, ndio lazima kutokea watu independent thinkers ambao waweza kucritically analyze mambo yenyewe bila kumpendelea huyu wa kushoto wala wa kulia, wakaelimisha watu kwa bwana, hebu focus, lenga hapa, utawafahamu hao kama ni wote ni wamoja, gora moja, kipande cha juu na cha chini. Kiswahili chengine ni ile sita na nusu darzeni. Tofauti ni ipi? Six and half a dozen, what's the difference? Sasa judicial commissions hizi au independent commissions zilikuwa ni kama matumaini kwa raia, kama wangekuwa waweza kuzielewa na kaweza kuzitumia kwenye kuweka hizo checks and balances za hizo three arms zisiwatezee.
Na nafikiri kwamba tukipitisha katiba, na ndio unapotaja kuhusiana na hizo checks and balances, nafikiri kwamba hicho ndio kilikuwa kipengee na kitagaa muhimu inapokuja katika mchakato wa kupatikaniwa katiba, marekebisho ya katiba 2010, na ndio maana tukawa pia na kile kijipengee cha kwamba you can recall your MP.
Hata kwenye ripoti moja yasema the rationale for the independence of these institutions anchored in the independence clauses has been considered in the Supreme Court of Kenya decision in the matter of the Interim Independent Electoral Commission. The court asserted thus, it is a matter of which we take judicial notice that the real purpose of the independence clause, quote unquote, with regard to commissions and independent offices established under the Constitution was to provide a safeguard against undue interference with such commissions or offices by other persons or other institutions of government. Such a provision was incorporated in the Constitution as an antidote in the light of regrettable memories of an all-powerful presidency. End of quote.
Lakini inaonekana tuarudi kule kule na BBI.
Kwa sababu hatuelimishani. Kumbuka nilikuambia hapa hapa kwamba na vyombo vya habari vyatumika zaidi kama vyajua au havijui, consciously or unconsciously, kulemaza vichwa vya watu, because you entertain people more than inform or educate them. Mwawapumbaza zaidi kuliko kuwaelimisha au kuwafahamisha, kuwataarifisha mambo. Unapowataarifisha Wataka kueleza kama kwa mujibu wa hisia yako, yani wataka wakukubalie wewe Stambuli, sema kuwa ni hivyo ndio sawa. Ndio nikakwambia pia, kwa unapozungumza mtu watu wajua wazi huyu waunga huku au waunga huku. Huwezi kuwa na mizani na vichujio vya kuweza kueleza watu wakajua no, hii lazima tuiangalie upya. Leo nasikia maelezo leo, sisi bwana tulikuwa tumpotea. Na haimaanishi utete na upande ule wa pili. Jadilini kiadilifu, kidasturi, kwa adabu. Ikhtilafu baina yenu hakupelekei mutukiane, hakupelekei mutukanane. No, si ikhtilafu hiyo, sasa ni chuki.
Nafikiria kwamba mbali na masala ya social issues ambazo huyu bwana amependekeza, nafikiria kwamba Star hatujazungumza kuhusiana na BBI tukachanganua ukweli wa mambo katika kipindi hiki Peupe, na nafikiria kwamba kama unavyoona na umeshangaa sana kwamba nafikiri ni kutoa hii amendment bill kuipeleka tu katika counties ambazo wanaunga, inapitishwa katika maeneo, yani hakuna ile participation kabisa, na nafikiria kwamba hilo ndio jambo ambalo linafanyika kwa hivi sasa. Nasikitika kwamba mwingine katika mahojiano yetu ya pitapita zetu za mtaani kama Al Shifaa twamuuliza huyu bwana, vipi unaunga mkono BBI ama uiungi? Yeye akasema kwamba kama baba amesema kwamba iko sawa, iko sawa. Na nafikiri kwamba mwelekezi wetu ambaye ni mhariri wetu hapa Bragen Maina, hiyo nukta yuko nao katika kumbukumbu zake. Seriously, na ukiangalia huyu mtu ukijaribu kumuuliza zaidi hapo anakuwa mkali. Anakuambia baba si amesema hii kitu iko hivi. Hivyo imeisha, usiniulize swali lingine zaidi hapo.
Na kuna ubaya.
Hilo swali itabidi tumtafute huyo bwana tumuulize.
Ndio sasa nakuuliza.
Kuna ubaya hapo.
Sasa kama kuna ubaya, wewe ushacheza dori ya kumwelimisha yule ili asitumike vile.
Hataki kuelimika.
Hujamuelimisha. Sio usema hatujazungumza sisi hapa. Sasa na vyombo vingi vya habari vikizungumza, ukiwa una vipimo na vichujio utaona kama hao wazungumza kitu hata wao hawakijui.
Hatujazungumza. Nafikiria kwamba Stambuli tumekuwa na mijadala mingi na midahalo inapokuja katika masuala ya BBI. Lakini wajua mimi point yangu ni gani Star, ya kwamba huyu ni Mkenya, lakini angalia hoja yake ni kwamba iwe utanielimisha au utanielimisha mimi, ikiwa huyu bwana Star ashasema kwamba ili daftari liko sawa, halan wa sahlan.
Narudi tena, muda mfupi uliopita nimekuambia katika kuzungumza na watu kuna mambo mawili muhimu. How to communicate to wale watu and how to relate to. Kwa hivyo watafuta how do you relate to hawa watu? Hawa watu nyinyi mwahusiana vipi? Wewe waishi na wao, wawaelewa madhila wanaopitia, unyanyasaji, dhulma. Sawa? Kisha ukishaelewa hayo sasa mbinu zako za kuzungumza nao, lugha yako yaeleweka, au wewe ni ule wa yoyo ukienda huwa umpanua ni wataka ukisema. Kuna watu yani ukizuka yeye hakusikizi tena, vile unavyokuja tu yajua oe jamaa mimi naondoka. Kwa hivyo huna mguso kutokana na hisia ya kuwa wajua wale waishi vipi, wapitia nini, alafu huna lugha ya kusema nao hao watu. Kwa mfano mimi kama nitaka kumzungumza lolote, nikimtaja huyo au mwingine yoyote, huwa yule mfuasi wa yule straight ajua oe zima zima, achana nao.
Lakini Star inapokuja katika swala hili tutakuja kulizungumzia vizuri, lakini ukitaka kujua kwamba upeo wa mambo ambayo nazungumzia na huo mfano nimekupatia kidogo tu, angalia namna
Watu wakosea mahali pamoja, wakosea mahali pamoja. Mwanzia niruhusu nikwambie.
naomba nisikosee. Kwa sababu gani?
Ndio nakwambia wakosea mahali pamoja. Wanchukulia mi kama natoka sehemu nyingine, mi simo humu.
Wewe umo humu, wewe wapenda kujitenga jamani, twatoka mahali pamoja.
Ndio nakwambia sasa, ikiwa wajua mi ni humu, mi naishi Kisauni, alafu Delhi niko Old Town. Sawa?
Huko ni wapi?
Sasa ndio nakwambia
Ni Mombasa. Mumepitisha?
Mombasa washapitisha wabunge na wabunge wa county.
Sasa nilikuwa naja hapo katika hiyo nukta. Kwa nini hawa wanaitoa wanaipeleka katika maeneo ama mabunge ambao wanajua kwamba Hii daftari ama hii amendment bill itapita huku, kwa nini hawaipeleki katika maeneo ambapo wanajua kwamba labda kutakuwa na pingamizi?
Sasa wewe waona yajadiliwa wapi? Kitotoroni, baskani, barazani au yajadiliwa Mombasa County Parliament?
Kwa katika bunge,
Sasa bunge nani aweko kule kama si ma MCA?
na ambao tayari washachukua misimamo?
Kwani ilikuwa hamujui nyinyi kama wako hivyo?
Na si ndio pale mimi narudi katika ile nukta ya ubwana, anasema kwamba ikiwa huyu ashasema hii tosha, tosha, sitaki kujua zaidi.
Ndio sasa na mimi narudi pale, kwa kuwa nyinyi hamkufanya kazi takikanavyo kama fourth estate.
Jamani, Stambuli, lakini star mzee wangu, kwa heshima na taadhima, tumfanya midahalo mingapi na wewe?
Hatujazungumza kwa kina mimi na wewe kuhusu hii, na wenyewe wao wajua, na nimekuambia kitambo na narudia tena leo, hichi kitu cha toka juu sana, na nyinyi mkikizungumza mwazungumza kama BBI.
Ndio. Naam.
BBI mtu akishika sura ya kwanza mpaka 11 hawezi kusahau yeye kama hili kitu bwana kizuri, wanaelewa? Kwa sababu masuala muhimu, taifa la maadili dhidi ya taifa la uhusiano wa damu. Pili, vijana wanahisi kutengwa, muda unazidi kuyoyomea kwa taifa la Kenya, ni lazima tuoke keki kubwa zaidi ya taifa. Sasa nani atakataa? Lakini je, ndio malengo haya? No. Nimekuambia kitu cha toka Umoja wa Mataifa, wala si uhuru kutoka Moi 1984, 1992 Kenya inkubali, 1992 Kenya ishakubali, tukaambiwa ni World Environment sijui nini conference rongo.
Kile
Vision 2030 ya Umoja wa Mataifa waita Agenda 21st, Agenda for the 21st century. Ndio hiyo environment, weather, hii mambo ya warming up na nini sasa na mambo haya ya affordable housing na universal health care zote ni huko 1992 Uhuru ajawa rais.
climate change,
Sasa kuna sovereign guarantee, kuna mambo ambayo mnaratibisha inakubalika. Kwa hivyo wewe ukija utafuata tu haya yote, malamu nini yote, infrastructure ni huko, inaanza huko, kisha AU wankubaliana, alafu East African Community wankubaliana. Sasa BBI nakwambia ni boti la kuvusha kwenda kwenye marekebisho ya katiba ambayo yataleta mianya ya mambo fulani ya kilimwengu kupenya, ya kiuchumi, ya masuala ya viwanda, masuala ya universal health care, yote yatapenya kwenye hiyo marekebisho ya katiba. Sasa BBI yatuvukisha kufika hapo Kenya Constitutional Amendment Bill.
ambapo mengine katika daftari huenda akakosekana katika that amendment bill, ikawa tu ni mazuri humu, lakini kule katika ile bill yenyewe hayapo.
Maneno nakwambia wengine yatumika kitaalamu, equity, equity ya okay, usawa wa nini? Kazi nini, sawa sawa. Alafu kuna mambo minorities. Sasa maneno ambayo ukiona maneno Wagala minority, oh Wasanye wewe waingia, lakini hakuna minority wengine. Nakupa mfano uhuru wa dini. Hilo hii mwisho. Sasa Waislamu takuwa tuweza kuadhini na nini, Wakristo nao watashirikia upande wao, lakini mwaona dini ni Uislamu na Ukristo tu. Kuna atheists, watu ambao hata Mungu hawaamini, wana usawa kama nyinyi. Minorities, kuna watu ambao watapendana jinsia moja, wale pia minorities, au hamjaiona? LGBTQ,
Ndio gari nini?
Yogyakarta Principles. LGBTQ ni minorities pia. Kwa hivyo ukiona neno minorities, wale wanaotengwa, wanaonyanyaswa, wale pia wamo. Kwa hivyo usilitetee ukaona la kuhusu wewe, ujue kwanza kabla hujalitetea haya mapana yake haya maneno yaenda mpaka wapi, fafanuliwa. Universal health care, je, hayo toambatana pengine na maswala, alafu itakuja ma family planning. Watu wakifika umri fulani, ushazaa ngapi? Ana wawili, ambao wewe wajua ulimwengu unavyokwenda si ulimwengu, onaje tukafunga kizazi? Au pengine hata utaambiwa mwaweza hata kutiliwa kwenye vinywaji, mtajuaje? Mnazo taasisi za kuchunguza.
Muhammad Hassan anasema asalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Stana ndugu Mwanzia, kama kawaida peupe daima. Tatizo moja pia ni kwamba hizi kazi zikiwepo au wakubwa huchukua hongo ili waweze kuajiri watu. Tatizo kubwa ni kwamba baada ya yote hayo basi bado tumelala usingizi mzito. Sisi ulimbukeni wa utajiri utatufikisha pabaya sana. Mohamed Hassan, maoni yake.
Hapa kwa Muhammad Hassan nataka kumweleza kuna kitu, tafadhalini wale ambao mna uzoefu wa mitandao, ingia download National Employment Authority Act. National Employment Authority Act, kanuni maalum ya kuajiriwa kitaifa. Kwa hivyo jiangalie kama kuna wizara ngapi za husika, hususan kulenga vijana kuajiriwa. Halafu mbali na kulenga vijana kuajiriwa, waangalie ile kanuni yasema iwapo hukujisajili, je, waweza kuajiriwa kwenye mashirika haya ambayo ya umma? Haya sasa ndio mambo ambayo naomba wakati mwingine uwe mwauliza wale wataalamu mkikutana kwenye semina zenu. Najua kuna semina sisi wengine hatualikwi kwa hii kupenda kusema sema ambao yule ataharibu. Kwa hivyo nyinyi wenyewe mkikutana mambo hayo yaulizeni National Employment Authority Act, hii kanuni ya National Employment, uajiri wa kitaifa, yazungumzia nini? Sasa kuna kanuni nyingi hamuzijui, kama ambavyo kuna commission nyingi zinatoa ripoti hamujui. Commission zile za devil worshiping hamujui zinaandika nini. Commission ya Gicheru hamujui inasema nini. Masuala ya kuuliwa Robert huko hamujui inasema nini. Kuna commission nakwambia mpaka ya Paul Ngei na mkewe na Mahindi, watu hawajui inasema nini.
Nafikiri jana uligusia na nafikiri kwamba kama ulivyoziorodhesha jana tuko na sakata nyingi ambazo tutazizungumzia. Sudi Fumba anasema maoni yangu ndugu Stana Mwanzia, naomba angalau kwa kila siku mtusomee kipengele kimoja cha BBI. Unaonaje?
Tena Sudi Fumba, ombi lako zuri, lakini sasa hivi tena kwa faida yenu mi nimepata mpaka ya Kiswahili yani.
Nzuri sana, naam.
Kwa hivyo itakuwa rahisi sana kuijadili. Kuna mapatano na maridhiano kwa umoja wa Kenya kutoka kwa taifa la mahusiano ya damu hadi kwa taifa lenye maadili. Muhtasari wa ripoti ya jopo kazi la rais kuhusu mapatano, maridhiano na umoja wa kitaifa Oktoba 2019. Sasa alafu wazungumza sura ya kwanza ni nini, sura ya pili mpaka ya 11. Alafu inshallah tutapanga ndugu Sudi.
Inshallah. Ali Lali Abubakar asema Mwanzia na Star mwanifurahisha kweli. Yani nyani ni wale wale, msitu ndio tofauti. Asante sana, shukran Ali Lali Abubakar. Kisha kuna Athman Ali anasema Mwanzia Thabit alikuwa akikwambia kuhusu vyombo vya habari mkimkata sababu vyombo vya habari vyachangia. Sawa. Athman Ali ilikuwa napambana naye katika chombo chingine cha habari, na kuna bwana mmoja aitwa Thabit alikuwa bwana bas alikuwa kijaskali sana katika kipindi changu wakati huo kikiitwa Swabal Khair, na alikuwa kijakali, inabidi nimtoe hewani.
Namjua rafiki yangu, mimi namuita House Negro.
Kisha watu kama kina Athman Ali wanakuja wakimtetea sana, wakisema Mwanzia hujafanya vizuri. Sasa inabidi nimwache arudi azungumze, lakini akipotoka namkata tena. Anyway, asante sana, na alikuwa anapenda kutushambulia sana bwana Thabit.
Kawaida mimi nakwambia namjua personal. Yeye Professor Naman
Sawa sawa, nafikiria kwamba ni kati tu ya wale ambao wameweza kuappreciate na wengi kwa kweli wameweza kutegea kipindi kwa siku ya leo. Wale ambao zaidi likes zao nazitambua ni Marhaba Faiz, kuna Salim Chimune, kuna Amid Sud Machele, kuna Sumeya Omar, kuna Ali Salmin Salim, kuna Mzungu Royal Mbwana, kuna Ali Lali Abubakar, kuna Muhammad Amin, kuna Yahya El
Mukhtar.
Mukhtar bila shaka, Ragish na Babies, asante Omar Muhammad, Zizuri Sacha, Sudi Fumba, Kimei Munywa, kati ya wale bila shaka ambao kipindi wanakifuatilizia sako kwa bako. Takriban dakika tuseme 14 zimesalia tuweze kuhitimisha kipindi.
Mimi nataka kukuonesha kitu ndugu yangu Mwanzia.
Naam.
Hii yasemaje?
Okay, ni date and place of a conference.
One wanasema the United Nations Conference on Environment and Development was held at Rio de Janeiro, Brazil from 3rd to 14th June 1992 in conformity with the General Assembly Resolution 45/211 of 21 December 1990 and its decision 46/468 of 13th April 1992. During that period of conference held 19 plenary meetings.
Okay. Sasa hapa yasemani the following states.
And the regional economic integration organizations were represented at the conference. Na mataifa ni mengi kweli humo,
Huyu nani?
Kenya akiwemo.
Sasa unaona nikikwambia yatoka wapi mambo yenyewe. Mambo haya kungoja magazeti yatusome humu utayaona leo haya. Leo chawa hata kupitia gazeti la kuambia mambo haya kama tunavyozungumza. Kwa hivyo unapozungumza BBI naweza kukuheshimia maoni yako, lakini mimi najua la haula hayuko huko. Sasa yategemea kiwango chako cha ufahamu kuhusu mambo haya, ndio niangalie nende naye huku makasada haya au nitakuwa kama namtia porini alafu hatojua namna ya kutoka. Na haya si ya leo mwanzia 1930s watu wapanga. Nina evidence za kwenda ile polepole na mipango yenyewe ilikuwa ni vipi. Alafu mkutano wao wa kwanza hao wapangaji walikata shauri vipi katika miaka ya 40 na 50. Ripoti zao pia. Sasa unaona ukianza ripoti moja itakupeleka ripoti nyingi mpaka uzisome. Sasa ndio isema lo, basi kama mpango ni huu tunaumia. Ndio nikakwambia mambo ya ukiona neno agriculture hujui kama kutatumika fertilizer. Okay, contents za hii fertilizer nini hujui kama zitokana na atomic bomb. Utaelezwa yield, utaonyeshwa manufaa na pesa utapata, economic gain. Kwa vile utaletwa greenhouse farming, utaletwa fish farming, utaika nini, lakini utakuwa ukimwagia dawa fulani ili itie oxygen kwenye ile pond waweka ile dimbwi, lakini huelezwe madhara alafu yale kwa afya yako. Utaletwa samaki ambao ni scientific, lakini ukimweka kwa wiki 4 waweza kumvua ukala. Same, badala ya kungoja mnazi miaka fulani, miezi 6 mnazi uko hapa tu, mwanzia wachukua hivi tu kwa mkono. Sasa wewe ukishaoneshwa zile wajua leo, bana, mimi nazi ya kungoja ngoja kuisha sasa. Kwa hivyo maleta na wenyewe muna majina yenu. Ukiwa mkubwa ule mwogo ambao mwogo wa kizungu, embe bila kizungu. Sasa itakuwa mnazi wa kizungu, au wengine wakawa niyo mnazi ya agriculture iliyoingia.
Naam.
Sasa lakini nani atawashtua madhara ya vitu hivi? Na watu wenyewe molded wampikwa kwenye mauniversity yao wale, kwa hivyo wao wajua, that's why wataka technocrats, ili ukija na ile degree wao wataangalia Cambridge, huyu wafaa, umpe kazi, kwa sababu huyu ajua tunampika wenyewe, alafu itakuwa rahisi huyu kumlekeza. Na katika jamii huyu madamu amejidigrii, watu wajua nsoma Ulaya, huyu atakuwa akisema hakuna atakayemuuliza. Wale mafidhuli kina Stambuli na Mwanzia wakileta kuja wataulizwa, wenyewe mna elimu kama huyu? Kwa hivyo usione ni sadfa, si coincidence, hawa watu wamejipanga. Lakini sasa na mimi kukushurutisha wewe unaniangalia kuwa uelewe ni hivyo, mi naelewa, alhamdulillah, Mungu ananipa fahamu ya kwamba shekhe, usiwashurutishe, washawishi, jieleze, tafuta ushahidi uweze kuwaeleza mpaka wao wenyewe wawe watashawishika kwa no, haya sema hayo ni kweli. Sio utake ukisema wewe kwa sababu mtoto wa Sheikh Abdullah watu wakubali tu. Haiendi hivyo siku hizi.
Right. Nafikiri kwamba muda nao ndio huo unatupatia kisogo. Nafikiri kwamba tumesalia na takribani dakika kama 7 tuhitimishe kipindi. Nafikiri kwamba tupige msasa yale ambayo tumeyazungumzia wakati tukimalizia kipindi. Tafadhali.
Mimi jambo kubwa ambalo nataka kusisitizia leo, kwanza kabla sijasema, pengine nitalisema mwisho jambo langu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, afya na fursa kama hii.
Nashukuru wakuu wa idhaa na hususan kama ninavyosema kila siku, mkurugenzi mkuu ndugu Mwalimu Maguzo kwa kutupa fursa hii ili tujadili na nyinyi mambo. Kuna wenzetu wengine kama Brian Maina yuko nyuma mitambo kule hamumuoni, Jonathan Mwanzia hapa mwenzangu, lakini wa ziada ni nyinyi ambao mko ughaibuni, mko bara Ulaya huku Mashariki ya Kati kama mnavyosema, na popote, hata wengine wamo humu nchini watuangalia live. Si machezo kuacha shughuli zenu zote mkakaa kutusikiza sisi. Kama ingekuwa hakuna faida, sifikiri kama ungekuwa mwakaa kila siku. Ni furaha kubwa kwangu mimi binafsi kupata ndugu zangu waweza kuacha kazi zao au mambo yao muhimu wakaketi kutusikiza wakitaraji watapata manufaa mamoja au mengine. Kwa hili mimi nawashukuru sana na nawaombea Mwenyezi Mungu pamoja na sisi wenyewe hapa atupe uhai, afya na fursa, tuendelee kuelimishana kwa kiwango ambacho kitamridhisha yeye Mwenyezi Mungu. Lakini mbali na haya yote, muhimu sana kukumbushana kwamba hatuko upande huu kwa kuwa hakuna ajuae kama sisi. Mwaweza kuwa upande huo, lakini mkaa nyinyi mwajua kuliko sisi, mwatusikiza tu. Na katika kuzungumza, kwa sababu hakuna mkamilifu, kwaweza kuwa kuna makosa mamoja mawili ambayo twafanya aidha kwa hisia zetu wakati wa kuzungumza, au maneno yetu yakawa yaweza kuwa yamaanisha hivyo, au pengine wewe umfahamu vibaya. Ala kulli hali, kama kuna mahali kidogo waona pankuudhi, tusameheane, tuilie radhi. Si makosa ya Al Shifaa, si makosa ya Mwalimu Maguzo, ni sisi binafsi hapa. Na tunaloombeana ni kuwa tukutane tena kesho inshallah saa kama hizi, panapo uhai, afya na fursa, tutajadili zaidi. Lakini msingi ni kwamba upo umuhimu wa kuelimishana, na katika kuelimishana ukumbuke, mimi ninayezungumza na nyinyi sitafuti radhi yenu, natafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu akiridhika yeye ndio haya tunayozungumza yatakuwa. Kama ni radhi yangu ama radhi yenu nyinyi, akiudhika yeye hakuna litakalokuwa. Kwa hivyo lazima tumlengee Mwenyezi Mungu tupate radhi yake, ili atujalie mambo yetu yawe mepesi, tuweze kuamka kama watu kifikra, kihisia, na tuweze kujipanga badala ya kukaa tukilalamika. Sina la ziada mimi, na kutakia jioni njema na usiku mtulivu usiokuwa na bughudha. Insha Allah, panapo majaliwa, kesho tutakutana tena. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star kwa kuweza kusaidia katika kufanikisha kipindi kama hiki, na kuna baadhi ya zile jumbe zimeingia kuchelewa. Kesho inshallah naweka miadi kwamba nitaweza kuangazia jumbe kama hizo pamoja na zile likes zenu ambazo zimeingia kuchelewa. Kwa hivyo kesho inshallah, kabla tujaanza kipindi, nitaweza kuwatambua. Mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia sina la ziada hadi kesho inshallah. Kwaheri kwa sasa, jioni njema, usiku mtulivu. Maasalam.